Nafasi hii kuambia wananchi katika kaunti hii, asanteni kwa kutuunga mkono kama serikali ya kaunti, kwa sababu katika kutengeneza bajeti ya mwaka lazima tulete kwenu kwa public participation, na tunafurahi wakati tuliweka budget, maneno ya bursary mlipitisha kwa public participation. Pia nyinyi mmehusika pakubwa kuhakikisha maneno ya elimu katika kaunti hii inaweza kunawiri. Wale watoto wametoka jamii ambazo haziwezi kifedha wanapata nafasi ya kusoma na kushindana na watoto wengine wa Kenya.
Your Excellency, your government in the last 7 financial years, a total of 737,800,000 has been disbursed, and that has benefited a total of 99,772 beneficiaries. Those are our children. This has resulted in increased access to education, student retention, and high completion rate at both secondary and tertiary institutions. In the current financial year, that is 2020-2021, the county government, that is your government, allocated 95 million, which, as you have seen, Your Excellency, has benefited 13,897 students. 10,572 students are in secondary schools, 716 are in our vocational training colleges, 361 are in the various KMTC campuses, 990 in various colleges, but from KMTC, and then 1,258 are in the various universities.
Ningeomba Mheshimiwa Gavana, ikiwezekana, juzi tuliona karibu vita kidogo kidogo, kwa sababu 30% ukigawa kwa mashamba inakuwa problem, so tukawa na issue. So ombi letu ni kwamba tungeweza kupata namna kidogo, tukikaa chini pamoja, ili tuweze kuona vile wananchi hao pia tutawasaidia.
Miaka hii tunapoendelea, hata tuangalau tufike 150 million na kuendelea, that is 5 million per ward. Na pia tuangalie hiyo wingi wa watu, wingi wa wanafunzi, kwa sababu janga la corona limefinya wengi kiwango cha kushindwa tupe nani tuache nani.
Kwa sababu ya ugumu ambao wananchi wamekuwa nayo kupitia janga hili la corona, tutaongeza bursary milioni 1 kwa kila ward. Hiyo ni mambo tumekubaliana, na ngoja tu supplementary, alafu kamati waende wafanye identification, tuhakikishe hakuna mtoto atatoka kwa shule kwa sababu ya kukosa karo. Hiyo ndio business yetu kama serikali. Tunataka watoto, one reason they should miss a job is not because they missed to go to school. No. I think this time we also consider kama rasilimali itaongezeka, tuweze kuongeza fedha ambazo tunaweka kwa bursary. Hii bursary ikiongezwa, haziwezi enda kwa secondary schools ama universities. Secondary schools sasa tutakwamia mahali tuko, kwa sababu pia CDF wanapeana ya secondary schools, Mama County Women Rep pia anapeana za secondary schools. Universities are also fortunate because they have Higher Education Loans Board and they also have bursaries in Higher Education Loans Board. Our focus will go towards vocational training colleges.
Ile new admission, wanafunzi huwa wanaambiwa wanunue ile uniform kwa shule. Ukifuata katika ile wanalipa, Your Excellency, ile longi peke yake ya shule wanalipishwa 1,500. Ukienda duka hapa town unapata ni 800. Ile pesa yote wanaitisha ya uniform kununua kutoka kwa shule, Your Excellency, inafikanga 16,000. Na ukienda kwa duka hapa usanye hiyo vitu yote, Your Excellency, inakuja 7,500. So nataka tusaidiane, Your Excellency. Kama ikiwezekana tutoe hiyo, mtu ajitafutie uniform aingie ile kidato cha kwanza.
VTC zetu Eldoret Vocational Training College hapa Kipkenyo Ward tumeweka ikuwe Center of Excellence for Textile and Cloth Making kupitia ushirikiano wetu na Rivatex. Sasa uniforms za shule zitakuwa zikitengenezwa from our VTC, and we want to make sure they are the cheapest uniform, na tuambie hawa mashule waende wanunue uniform huko. We cannot have a textile factory here and then our uniforms are the most expensive. Then it doesn't serve the purpose which government has invested in that factory.
Your Excellency, I border two wards that belong to Uasin Gishu, Tulwet, Chuiyat, and Megun Ward. Your Excellency, the pressure that I have undergone to bring me here today is immense. They have come to my place saying, "What is your work? What are you doing?" The Uasin Gishu counterparts are getting bursaries. They were doing the identification process. And I said, "Let me bring myself, Your Excellency, to come and see what happens in this mighty county of Uasin Gishu." And that is why I'm here today, Your Excellency. I must say that I came at 9 a.m., just as was stated in the poster, so that I can be able to follow closely from how the representatives of the committee members of the bursary committees come in until how the ward administrators are verifying the checks. Your Excellency, I have never seen literal checks in carrier bags, blue ones for that matter, Your Excellency. I must say this is new. We are going to carry the things that you do here, and you have done them so well, diligently and prudently.
If you look at the loans that the cooperative movement disburse every year, the SACCO sector, 40% goes to education. So we support education as a cooperative sector. Therefore, apart from the bursaries that the county is giving you, I'm urging each one of you to be, if you're a parent, to be a member of a SACCO, so that when you are short of school fees, you can quickly run to a cooperative society and get yourself a loan.
Nataka nihimize tu ya kwamba katika department pia tufuatilie hao wanafunzi. Wanaweza pata pesa, lakini baadaye wengine hawatakuwa kwa shule. So nataka niseme ya kwamba sisi wote ambayo tuko hapa hivi, wale pia wanakamati wa wadi na sisi tukiwa viongozi na department ya education, tufuatilie hawa wanafunzi, kwa sababu kuna chanzo ya kwamba wengine wanaweza kuwa shuleni, wengine pesa inaweza ingia shuleni, lakini hawatakuwa shule.
Nyinyi kama kamati pia mkuwe mnaangalia hawa watoto tunawapatia bursary. Make sure they are in school. Na kama hawako kwa shule, pia mufuatilie mjue kwa nini hawako kwa shule. Ndio tusikue labda kuna mashule tumewapatia pesa, watoto wametoka, sasa hiyo inakuwa savings ya shule ya kwenda kufanya mambo ingine. So that we know if the child is not in that school and we have sent money there, we can identify another needy child in that school from your ward and benefit from that money. So I think sisi tukifanya pamoja, we shall make sure we optimize ile pesa tunapeana ya bursary.
Kwa ground, we have so many people who are needy, na hizo pesa imesaidia mahali pakubwa. We appreciate because we know other counties do not have such finances.
Wengi wananipigia simu wakishukuru, wakisema kaunti yetu ya Uasin Gishu inafanya kazi nzuri, kazi ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, kuhakikisha kwamba wanaendelea na masomo yao. So tunasema viongozi akiongozwa na Mheshimiwa Mandago, tunasema Mungu awabariki, Mungu awatendee mema mnapozidi kuwajali wale ambao hawajiwezi.
Tuko msimu wa mitihani. Tafadhali, tunajua wakati mitihani zinaendelea, hakuna ruhusa wazazi ama mtu yeyote kwenda kwenye shule zetu because we don't want exam irregularities. Tusaidie Department ya Education, national government na pia county government wa support national government to make sure examination in this county are run smoothly. Na tuzingatie yale masharti tumepewa na Wizara ya Afya ya COVID. Kila mahali tunaenda, make sure unavaa barakoa yako, make sure unanawa mikono na maji ya sabuni, hata kama hamuna sanitizer. So we encourage schools that they do hand washing with soap. Sanitizer iwachiwe public huku, alafu tuweze kushughulikia. But let's support our schools. Let's make sure they are safe so that they can do the exams, and we hope for the best. We are expecting good performance from the review we have had from the Director of Education. I think our county is doing well.
At least, makofi. All right. Asante.
Wapi kamati ya huruma?
Sasa checks iende itembee kabisa haraka haraka.
Wapi makofi ya
Sifike. Haya. Very good. Hiyo ni ward ya Kiplombe. Haya, sawa. Tuko na pesa hapa Sangenyilel, please make sure zimeenda kwa mashule. Tapsagoi ward, asanteni sana. Makofi ya Tapsagoi. So Kapsaos, asanteni sana. Na hapa inaonekana biashara ya Gwyneth Kapsuswa ni ya youth. Kuanzia MCA ni youth, kila mtu kwa bursary ni youth. Sasa hii maneno hii. Thank you very much. Very good. Asanteni sana watu ya Moi's Bridge. Moi's Bridge Ward, thank you very much. Haya, chairman, sasa shikeni. Shika shika hapo kabisa ndio picha ishike nyinyi. Thank you very much. Bas. Asante sana, Ziwa Ward. Naona members nyinyi mko sawa. Aha, hata naona waziri ya kilimo watu wako ndani. Very good. Haya, ifike kwa ground mara moja. Asante sana. Kipsomba Ward, naona ward administrator, chairman, MCA, mwenyekiti ya kilimo. I hope ameenda kushughulikia gospel. Bas, ya Tembelio ndio hiyo. Hakikisheni imeenda kwa mashule. Asante sana kuja kutusaidia bwana. Sure, mmeweka kina mama kwa kamati, eh? Ya wako. Haya, asante sana. Asante sana. Karibu mama. Wewe kuja, lazima ushike kwa sababu ni wewe peke yako. Eh? Hii picha ya gender lazima ionekane. Very good. Haya, shikeni. Pamoja na Sengwer. Thank you very much. Naona. Haya. Asante sana. Tarakwa Ward. Aha. Asante sana mwenyekiti. Hata sisi tunataka kama tukikosa lami tusikose kusoma. Haya basi, Kaptagat Ward, asanteni sana. Crisis. Asante sana. Bwana Jimmy, habari yako? Asante sana. Very good. Na tuhakikishe imefika kwa shule. And I hope Kapsoya mnaangalia Kenya Service, eh? Haya, shikeni, shikeni, shikeni na make sure unaangalia picha. Thank you very much. Asanteni. Songe, karibia hapo, karibieni hapo. Haya, karibia hapo. Riku gogo ni ripchi mochokoronik. Bas. Asante sana. Watu ya Megun. Very good, very good, very good, very good. Asanteni sana. Naona kamati hapa imekuja full house. Yes. Thank you very much. Ngeria Ward, asanteni sana. Haya, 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 tufungue kidogo, make sure Langas Ward. Asante.